Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuipata salati aljumaa katika masiku haya matukufu, ayamu tashriq, siku tatu zinazofuatia Idi ambazo ni ayamu aklin wa shurb, kama ilivyokuja katika hadithi, siku za kula na kunywa, siku za furaha. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuwafikia katika hilo atutakabalie, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Katika Eid al-Adha, moja katika sunan zake ni sunna ya udhiya, ambayo ni sunna ya kuchinja. Na sunna ya kuchinja ina kisa chake ambacho kwamba wengi wetu tunakijua, kisa cha kuamrishwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam kumchinja mwanawe Sayyiduna Ismail alayhi salam. Tupendelea katika khutba yetu ya Juma tusimame kidogo katika kisa kama hichi, lakini si upande wa kusimulia kilivyotokea mwanzo mpaka mwisho, wala si upande mwingine wowote isipokuwa ni kwa upande wa tarbia, malezi. Tunataka tukisome kisa hichi ama kisa kama hichi kwa upande wa malezi. Ni masomo yapi na mazingatio yapi ambayo kwamba tunayapata katika kisa cha Sayyiduna Ibrahim kuamrishwa kumchinja mwanawe Sayyiduna Ismail alayhi assalam. Tunaizungumzia familia tukufu, familia yenye daraja na fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba ndio asli ya tawaf katika Kaaba, mama Ni asli ya as-Safa, as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Mtoto ndio asli ya udhiya, ni manasik, ni ibada tuzifanya mpaka leo hii, asli yake ni familia kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahifadhi utajo wao, ikawa leo vile vitendo walivyokuwa wakivifanya ni manasik na ni ibada ambazo kwamba tutatakikana tuzifanye mimi na wewe kutokamana na sharafu na utukufu wa familia kama hii. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam ameishi mpaka mwaka wa 86 ndio anakirimiwa mtoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umri mkubwa, umri wake umesonga, umri wa ahli yake umesonga, hawajaruzukiwa mtoto. Na hili ni somo pia tutakana tulipate mimi na wewe, kwa wale ambao kwamba tumepata mtihani huo wa kuchelewa kupata mtoto, tujue kuna walotangulia ambao kwamba ni bora kushinda sisi, pia walipitia mtihani kama huo. Manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibtila, ni imtihani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa mimi na wewe mtihani, ama akitupa mimi na wewe mtihani, huo ni kwa sababu anatupenda, sio kwa sababu sisi ni waovu ama hatuko katika mahisabu yake ama hatupendi. La, idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu akipenda watu huwaonja, huwapa mtihani. Na bila shaka katika wanadamu hakuna waliopendwa zaidi kushinda mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana wakaonjwa zaidi na wakapewa mtihani zaidi. Imekuja hadithi ya Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri katika Sunan ya Al-Imam Abi Daud, anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayu nnasi ashaddu balaa, ni watu gani ambao kwamba wanapatwa na mtihani zaidi kushinda wengine? Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambia al-anbiya, manabii kwa daraja ya juu kabisa, manabii, thumma al-amthal fal-amthal, kisha tena wanaofuatia. Lakini kwanza nani? Manabii. Kisha wale wanaofuatia manabii, kama ndio utasema ni mawali. Almuhimu, kila unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kila unapotaallaq na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi unaonjwa zaidi, unapewa mtihani zaidi. Al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kwa hivyo unapopewa mtihani huwa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Na namna tutakavyokuwa mimi na wewe, najua tuna mitihani, kila mmoja ana mtihani wake. Mwenye mtihani upande wa kazi, upande wa uchumi, upande wa watoto, upande wa nyumbani, kila mmoja na mitihani yake. Lakini namna itakavyokuwa haijafikia bado mitihani aliopewa mitume, mtihani aliopewa Sayyiduna Ismail. Mtoto wako atakuwa hasikii, mtoto wako atakuwa ni mgonjwa, lakini hujafikia kuambiwa mchinje. Na pengine una watatu, wanne ama zaidi, mtihani wako uko kwa mmoja ama wawili. Sayyiduna Ibrahim huyo huyo mmoja aliyeruzukiwa ambaye kwamba ni Sayyiduna Ismail, taban baadaye akaruzukiwa na Sayyiduna Ishaq, anaambiwa amchinje baada ya kumpata, baada ya kukatika umri mkubwa miaka 86. Lakini ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, kanaangalia mtihani wenyewe umekuja kipindi gani? Sio anazaliwa bado ni mchanga mchinje, ashafika katika sa'i, yani ashaanza tena kutoka na babake, wanakwenda pengine katika kukidhi mahitaji pamoja, anamchukua huku na kule, anamsaidia katika kujenga, pengine katika kufanya hili na lile, yani katika kipindi ambacho kwamba amekuwa close zaidi na babake, ndo Sayyiduna Ibrahim anaamrishwa amchinje. Anamwambia qala inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeona katika usingizi kuwa na kuchinja. Sayyiduna Ibrahim amwambia mwanawe Sayyiduna Ismail, mimi nimeona katika usingizi kuwa na kuchinja. Nini alichokisema mtoto? Amwambia qala ya abati fa'al ma tu'mar, Ewe babangu, fanya unachoamrishwa. Tusimame hapa kwanza. Ya abati if'al ma tu'mar. Ama kabla ya hapa turudi nyuma kidogo. Ya bunayya inni ara fil manam, ewe mwanangu. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, somo la kwanza la malezi, anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu. Anamuita kwa jina zuri, kwa njia ya mahaba. Somo tunalopata hapa ni kwa watoto wetu tuwaite majina ya kupendekeza, sio wewe mjinga, duku, maneno mabaya mabaya ambayo kwamba tuwaite. Maana utasikia njoo hapa mwana haramu wewe, haifai, si sawa kimalezi. Leo wewe utamfundisha hivyo, anasikia kwako hilo, kesho na yeye ataita wanawe hivyo, atakwenda kuwaita na wanje hivyo. Mwite jina lilokuwa zuri, tumia uslubu wa mahaba. Na ndio maana maulama wanasema, angalia Mwenyezi Mungu akatumia neno ya bunayya, hata kutumia ya waladi, pamoja kwa ibn na walad ni watoto wote, lakini wanasema ibn ina maana ya shafaka zaidi, ya huruma zaidi. Ya bunayya kuonesha ameitoa na huku amejawa na huruma ndani yake. Na hili ni somo nalo, kupatikane atfu na huruma kutoka kwetu kwa wana wetu. Mtoto amiliana naye kwa huruma, kwa mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuka juu ya mimbar akiwa na khutubu kuja kumbeba mjukuu wake Sayyiduna Al-Hasan radhiyallahu anhu. Huruma iliyoje! Alipoonekana anambusu mtoto, bwana mmoja anamshangaa, amwambia mnabusu watoto wenu? Amwambia mimi nina watoto 10, sijambusu hata mmoja, hata siku moja. Watoto 10. Amwambia nikufanyie nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa huruma ndani ya moyo wako? Ikiwa hukumbusu mtoto akiwa ni mdogo, utambusu nani mwingine? Ama utambusu lini? Kwa hivyo, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi naona katika usingizi ama nimeona. Na imetumika ara fi'l mudhari kama wanavyosema maulama, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya kuendelea. Ameota mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Inni ara fil manam, naona siku kadhaa kuwa na kuchinja. Somo lingine la kimalezi tunalolipata hapa ni hiwar ambayo kwamba imepatikana kati ya mzazi na mwanawe. Huyu ni baba amzungumzisha mwanawe, mimi naona katika usingizi kuwa na kuchinja. Fandhur madha tara, waonaje? Nini rai yako? Angalia hiwara, hajampeleka kidikteta, hajatumia mabavu na nguvu, anakwenda kwa uslubu mzuri. Waonaje? Ushauri. Yani na mimi na wewe tunapokaa na watoto wetu tutakikana tuwashauri. Mara nyingi utasikia mzazi anasema nimekuzaa hujanizaa, nimeona jua kabla yako, huna maarifa zaidi yangu. Hayo kweli yote, umeona jua kabla yake, umeona una maarifa zaidi yake, umemzaa wewe hajakuzaa yeye, lakini namna itakavyokuwa kuna kitu kwake hakiko kwako. Huwezi kuwa wajua kila kitu wewe. Kuna baadhi ya mambo yatakufichikia wewe, yatamdhihirikia yeye. Al-Imam Subki alikuwa akiwaambia vijana wanaokulia, akiwaambia la tastahqiru nufusakum, musizidharau nafsi zenu mkajiona nyinyi hamuna maana kwa kuwa ni wadogo. Kwa nini? Asema fa innal Faruq, Sayyiduna Umar, kana idha asabahu al-amru al-mu'dal jamaa ash-shabab. Asema Sayyiduna al-Faruq akipatwa na al-amru al-mu'dil, yani jambo zito ambalo kwamba la changanya akili, masala magumu, jamaa ash-shabab, hukusanya mashababu, hukusanya vijana, hukusanya mabarobaro. Kwa nini Sayyidina Umar afanye hilo? Asema lihiddati uqulihim, kutokamana na ushap wa akili yao. Akili ya shab iko sharp. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo unaweza kustafidi wewe kutoka kwa mtoto wako. Jenga urafiki kati yako na mtoto wako, akupende, Akuheshimu, sio akuogope. Kosa unapokuwa wewe kama mzazi unajenga ilaka ya hofu ndani ya nyumba yako. Unaporudi kutoka kazini, ukishafika mlangoni, maneno yanayosemwa ndani, lishakuja hilo. Watu wanaanza kukimbia kujificha katika vyumba. Unaona kama ni shetani amekuja. Badili watu wafurahi, watabasamu, wakukimbilie, wakupige mapambaja na wakuhag, ndo mwanzo wanakukimbia. Wakishasikia mlango wajua ni time ya baba kurudi nyumbani, wanasikia a'udhu billah. Sheikh, kwani kuja shetani? Kutokamana na yale mafungamano yako na wale waliokuwa pale ndani ya nyumba. Kwa hivyo jenga urafiki kati yako na wanao, wawe watakupenda, watakuheshimu, sio kukuogopa. Kwa sababu wakisha kuheshimu hawatofanya lile la makosa ambalo kwamba umewakataza. Tarbia ni masala muhimu, na pengine Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya huko mbeleni tutakuja kuzungumzia katika jumaa kadhaa tarbia katika Uislamu, namna gani tutalea watoto wetu. Leo tunasimama tu kwenye kisa hichi cha Sayyiduna Ibrahim na mwanawe Sayyiduna Ismail alayhima as-salatu wassalam. Lakini yenyewe kihakika inaanza kutoka mtoto hajazaliwa, bali na akiwa ndani ya tumbo la mamake na hata akiwa ni mchanga. Vipi hajazaliwa? Ni kwa sababu unapokwenda kuchagua mshirika wako wa maisha, wewe ni mume unachagua mke, ama ni mke anachagua mume, ni yupi unayemchagua? Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Mtume asema kuweni makini katika kuchagua wapi munaweka nutufa zenu, wapi munakwenda kuweka matone yenu. Fa innal irqa dassas, kishipa kinapiga mbali. Unaweza kwenda kuoa sehemu mtoto akampata mjomba, akampata babu, akapata fulani. Kwa hivyo lazima uwe makini katika kuchagua sehemu unaoa. Tarbia inaanza, Malezi yanaanza kabla hata ya kuoa, kuanzia kuchagua mpaka baada ya kuchagua akiwa mtoto yuko ndani ya tumbo. Je, mtoto yule, kwa sababu katika dirasa iliyofanywa ni kuwa mtoto kama janin akiwa ndani ya tumbo la mamake anasikia. Je, anasikia Qur'ani ikisomwa nyumbani? Anazisikia adhkari? Yote haya tutakuja kuyazungumza biidhnillah. Sayyiduna Ibrahim amejenga ilaka ya urafiki na mwanawe, anamshauri katika jambo kubwa, ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado anamshauri. Fanzur madha tara. Nini jawabu lililotoka kwa Sayyiduna Ismail? Amwambia, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe babangu fanya ulichoamrishwa, fanya ulichoamrishwa. Tusimame tena hapa, if'al ma tu'mar. Sayyiduna Ismail akisema baba fanya ulichoamrishwa, ina maana tayari ashajua kwa hiyo ni amri kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto ambaye kwamba hajafika miaka 14 tayari anajua kuwa ru'ya al-anbiya haqq, ndoto za manabii ni haki. Madamu babangu wewe umeona katika ndoto na wewe ni nabii na ndoto za manabii ni haki, kwa hivyo hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jiulize ni malezi gani ya kiimani na kielimu ambayo kwamba Sayyiduna Ibrahim alayhi salam ametangulia kumpa mwanawe Sayyiduna Ismail katika umri kama ule. Na sisi mara nyingi tunaudharau umri mdogo, umri wa chini, tunaona bado mdogo, mwache acheze. Na mtoto hitajia kucheza, lakini hata katika kucheza kwake watakikana umwangalie machezo ya kumfundisha, sio machezo ya kugandiza akili, ya kufanya akili igande. Kuna machezo ya kumfundisha kujenga, machezo ya kumfundisha kupanga namba, yapo. Kwa hivyo umjenge kuanzia kipindi kama kile. Maulama wanasema 80% ya personality ya mtoto inajengwa kabla ya miaka 7. Personality ya mtoto Vile atakavyokuwa ukubwani inapatikana katika kipindi kile cha kabla miaka 7, asilimia 80, 20 inaweza kupatikana huko mbele. Sasa angalia miaka, umri kama ule, una nafasi na wanao, unawapa nini? Unawafundisha kipi? Kwa hivyo Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, kutoka mtoto akiwa ni mdogo tayari ashampa mafunzo kama hayo, tayari ashamjenga kiimani. Ametambua kuwa hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, if'al ma tu'mar. Haitoshi hilo, satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi utanipata ni katika wenye subra. Somo lingine hilo, eh? Tayari ashamfundisha mwanawe umuhimu wa kusubiri. Sisi watoto wetu leo hatuwafundishi subra kabisa. Mtoto akishafungua mdomo akalia, basi mpe anyamaze. Mtoto akiamua kufuriana kwa sababu ankatazwa jambo, unakimbilia, mpe basi angalau afurahi. Si hivyo. Wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Al-Imam al-Busiri katika burda yake asema, akizungumzia nafsi na kuifananisha na mtoto, asema wanafsu katifli, nafsi ni kama mtoto, in tuhmilhu, ikiwa utamwachilia, shabba ala hubbi radha, atakuwa mkubwa akiwa bado anapenda kunyonya. Yani ukisema nikimwachisha mimi kunyonya atalia, kwa hivyo kumwonea huruma nimpe endelee kunyonya, atanyonya mpaka akiwa barobaro. Lakini wa in taftimuhu, ikiwa utamnyima, yamfatimi, atazoea. Na mara ya kwanza atalia, atahisi vibaya na kisha, lakini atazoea. Kwa hivyo watoto wetu wafaa kupewa tarbia ya subra kuanzia wakiwa wadogo. Sayyiduna Ismail hajafika miaka 15, amwambia babake, satajiduni insha Allah mina sabirin, utanipata mimi ni katika wenye subira. Katika masomo ya malezi ambayo kwamba tunayapata katika kisa kama hichi, ni somo la kumfundisha mtoto kuwa adui wetu sisi kama wanadamu nambari moja ni sheitani, ni Ibilisi laanatullahi alayhi. Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Sayyidina Ibrahim anampura mara tatu, hataki kumsikiliza kabisa. Anabainisha hilo kwa mwanawe Sayyidina Ismail, ni malezi anampa kuwa huyu hakupendelei wewe zuri, bali hata akija akikupa nasiha, mtuhumu katika nasiha yake. Naam, shaitani mara nyingine anaweza kuja akakupa nasiha, na ndio maana al-Imam al-Busiri akatuambia wa khalifin nafsa washaitana wa'sihima, mkhalifu ama ikhalifu nafsi, mkhalifu vile vile shaitani na waasi. Asema wa inhuma mahadaka nusha fattahimi, hata kama wao watakupa nusha ambayo kwamba ni mahdh, ni khalis, hata kama watakupa nasiha, shaitani ankuja akakwambia soma Qur'ani, soma Qur'ani jambo zuri, ni nasiha ambayo kwamba ni nzuri, lakini shaitani ataka mimi na wewe tusome Qur'ani kweli? Asema fattahimi, mtu ituhumu, jua hapo kuna mwanandani, kuna nyuma ya hayo maneno, kuna ajenda. Anaweza kukuona umekaa, kwa mfano unaleta istighfar. Istighfar ni kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo kila unapomwomba Mwenyezi Mungu msamaha, madhambi unafutiwa. Unapofutiwa madhambi, shetani anaona kazi niliyofanya ni kazi ya bure, nimemghuri afanye madhambi, kisha yeye anakuja analeta istighfari, madhambi yale ambayo kwamba ameyafanya kwa kupitia mimi yanafutwa. Kwa hivyo nitamtoa vipi mimi katika istighfari? Nitamwambia shika msahafu usome Qur'an. Ukishika msahafu ukianza kusoma unaanza kusinzia, unaufunga, unalala. Umekosa Qur'ani, umekosa istighfari. Nasiha kutoka kwa sheitani, lakini na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa yuridu ash-shaytanu an yudhillakum dhalalan ba'ida, sheitani anataka kuwapoteza upotevu wa mbali, upotevu Mbona Mwenyezi Mungu asifu upotevu wa shaitani ni wa mbali, asiseme dhalala mubina, upotevu wa wazi. Kwa mfano, upotevu wa mbali ni kuwa anakutia katika batil kwa kupitia haki, anakuletea haki kitu kwa sura, picha ya haki. Soma Qur'ani, lakini lengo lake nini? Kukutoa katika istighfar. Kwa hivyo Sayyiduna Ibrahim anamfundisha mwanawe kuwa adui wetu sisi kutoka zama za baba yetu Sayyiduna Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipokuwa amemuumba akimwambia amsujudie, alikataa. Malaika walisujudu, Ibilisi akakataa, akasema ana khairun minhu, mimi bora kuliko huyu. Khalaqtani min nar, umeniumba kutokamana na moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokamana na udongo. Akatumia qiyas, akiona kuwa moto wakaribiana na nuru na malaika wameumbwa kutokamana na nur, kwa hivyo mimi ni bora kwa sababu niko karibu na malaika kuliko huyu ambaye kwamba ameumbwa kutokamana na tin, udongo. Moto kawaida ukiwashwa unapanda juu, tin iko chini na kanyagwa na miguu. Ona kiasi anazozitumia. Amesahau kuwa moto hauwashi udongo, isipokuwa udongo ndo huzima moto. Sehemu kwa waka moto, ukichukua mchanga ukiumiminia utazima, lakini uchukue ule moto uweke katika mchanga, utauwasha ule mchanga. Ina maana kuwa bora nani? Khalaqtahu min nar wa khalaqtahu min tin. Uadui ameanza kitambo. Araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ahadi ameichukua. Umeona huu umemfanya bora kushinda mimi. Ikiwa utanipa umri mrefu mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu, nitawapelekesha watoto wake. Kulia atakwenda, kushoto atakwenda, illa qalila, isipokuwa wachache, illa ibadallahi almukhlasin. Na angalia vita vyake, yeye amechukia Sayyiduna Adam kufanywa bora kushinda yeye. Vita akatangaza kwa watoto, asema la ahtanikanna dhurriyatahu, vita vangu vitakuwa kwa watoto wake, nitakwenda nao hao niwapoteze wote mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo adui wetu wa asili, adui wetu mkubwa ni nani? Ni sheitani. Somo kama hili la kimalezi ambalo kwamba tulipata katika kisa kama hichi, risala ambayo kwamba tunataka kuifikisha ni kwa mtoto mfundishe kuwa adui wake mkubwa ni sheitani, sio ami yake wala mjombake wala babake wala yeyote wa karibu. Leo kuna makosa ambayo kwamba yanatembea katika jamii zetu. Utasikia mzazi anamfundisha mwanawe, anamwambia al-aqarib aqarib, jamani mange. Aqarib wale jamaa ni nge, wataka kukuuma na kukutia sumu. Hii nadharia ama hii falsafa ni ya makosa. Hatusemi kwa katika aqarib hakuna waovu, wapo, alkamalu lillah. Kuweza kutokea katika familia kukawa na mtu ambaye kwamba ana mitihani, lakini tusiwajenge watoto wetu kutoka wanakulia kuwa jamani aqariban mange, kwa hivyo kaa mbali na wao. Hapa ina maana nini? Unakata kizazi. Hata kama kuna su tafahum, hata kama kuna ikhtilafu ndani ya aila, ibtila ni jambo la kawaida. Alibtilau alailiyu, kupatikana mtihani ndani ya aila ni jambo la kawaida, limewapata hata anbiya. Sayyiduna Yaqub, sababu ya yeye kulia mpaka kupoteza nuru ya macho ilikuwa ni watoto wake. Sayyiduna Yusuf kutiwa kwenye kisima ilikuwa ni ndugu zake. Mitihani ya kifamilia ipo, lakini usimjenge mtoto wako kuwa hawa ndio waovu, hawa ndio maadui. La, kuna ule mkono wa tatu ambao kwamba ndio umeingiza fitna. Shaona yuridu wa yuridu shaitanu ama inna yanzaghu bainahum, kama ilivyokuja katika aya, inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitani anachochea kati yao. Kuna wakando yule shaitani ambaye kwamba ndio alikuja akachochea, akatia fitna, watu wakakosana. Min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Angalia Mwenyezi Mungu atokea wazi katika Qur'ani, Sayyiduna Yusuf amechukuliwa mdogo, ametupwa katika kisima, babake amedanganywa, ameliwa na mbwa mwitu, amepotea kwa muda, masikitiko makubwa amepatikana, mitihani yote kwa umri wote, lakini angalia, ametambua sababu iko wapi. Asema baada ya sheitani kuchochea kati yangu na ndugu zangu. Si asli kuwa hawa ndugu zangu ndo maadui zangu, la, hawa ni damu yangu na nyama yangu, lakini kuna mkono wa kando wa sheitani ndo ulokuja. Min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Somo muhimu na kubwa hili, kwa sababu qat'ul arham imekithiri sana katika zama zetu. Watu wanakata vizazi kutokamana na falsafa kama hii, kuwa umejengewa ama umejengwa kuwa hawa ndio waovu, hawa ndio maibilisi wakubwa. La, kuna yule ibilisi aliyoingia katikati, yule ndo wa kupigwa vita. Watu warudi washikane, wapendane, wawe ni kitu kimoja. Masomo ni mingi katika kisa kama hichi, lakini kwa yale ambayo kwamba tumeafikiwa kuyataja, tumomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyatekeleza, atuwezeshe kuyafanyia kazi katika familia zetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.